I say mapenzi yana run dunia, na kwa upande wa Zuchu mambo sio poa, sio poa, sio poa, sio poa tena. Nimeizungumza kwa msisitizo of course kwa sababu tunayoyasikia kwa watu wa karibu na Zuchu, lakini kwa hiki ambako pia tunakiona mimi nafikiri tuna kila sababu pia kuliweka vizuri hili jambo. Na of course pia utasikiliza mambo kibao kutoka hapa Hot Chamber. Unaweza pia ukaniandikia ujumbe sasa hivi tukaenda sawa na mie tu unasikiliza na kuitazama Hot Chamber kutokea viunga vipi, itakuwa ina sound good ile kinoma noma, yani mano mano. Maana Zuchu hali si shwari. Leo ni siku ambayo mimi nafikiri huenda Zuchu akawa amepewa pole sana kuliko siku zote ambazo yeye alianza kuitumia Instagram, kwa namna ambavyo ameweza kushare na sisi ili tukio, namna ambavyo anaonekana. So pole nyingi pia zimemwendea, and of course pia mimi ni join na wale ambao mmetoa pole nyingi sana kwa Zuchu. Siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kumwendea kombo kwa upande wake. Ela utanielewa vizuri kwa nini pale mwanzo nilianza kwa kusema ni kweli mapenzi yana run dunia kwa hiki ambacho mimi nimekiona. Kwa wale pia wadau ambao mmetoa pole nyingi kwa Zuchu, of course pia nafikiri pole zenu zimefika. Kama hazijafika pia sisi kama Hot Chamber tunawasaidieni kuwakilisha kile ambacho mmekizungumza, na Zuchu hatimaye atakipata. Unapotoa pole mtazamaji, pia nitoe angalizo hili ni muhimu bana, kwa sababu kuna watu hamtoagi pole bana bila kumnanga mtu. Watu wengi mnatoa pole lakini mpaka mseme da. Jamani. Mpaka tumnange ndio inakuwa hivyo kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka waseme kwamba lakini tulikwambia Zuchu, unasema oh ndio hivyo tena, ambiliki asikiki, baba kashikika, mara kanipenda kifua. Kiko wapi tena? Bana, nimekuja kugundua pia duniani hapa bana, yani kwenye sayari yetu hii ni wanaume wachache sana ambao wanapenda kifua. Watakuwa umenielewa. Ndio maana watu kama kina Zari kila siku wanaboresha sehemu zao za hapa chini kidogo, na Tanasha pia kaboresha, kaongeza kidogo maeneo fulani pale nyuma. So utakuwa unanielewa vizuri. So wewe pia ambaye unaamini alichokizungumza Zuchu bana, hivyo hivyo. Basi bana, nikurudishe tu kwenye story ya siku kwa kile ambacho kinaendelea. Zuchu ameshare na sisi moja kati ya video clip ambayo ameonyesha of course akiwa kwenye pose fulani hivi la huzuni, majonzi, na ukizingatia pia hii wiki Zuchu amekuwa mpweke sana, anakuwa ni mtu wa kushinda peke yake, hana mfariji, familia ndio hivyo tena imemtenga, ipo karibu na Tanasha Donna. Simba Platnumz bebe bebe pia yupo karibu na Tanasha Donna. So Zuchu bana anajipambania mwenyewe. Hebu tujiangalie sisi kina fulani ambao tunaweza tukajisogeza pale pia kuweka usawa na kila kitu kikaenda fresh kwa upande wake. Bana, hii ni sad news kwa leo. Of course mimi niseme tu mwenyewe si feel good wala nini. Sasa kwa nini tufiche? Unafahamu kama ni takriban wiki tunaelekea sasa hivi tangu Tanasha Donna adrop Tanzania, na unaelewa vizuri tu kinachoendelea kwa upande wa Diamond Platnumz kwamba ameamua kumsahau Zuchu na kuwa karibu na T Donna Tanasha, ambaye kwa taarifa za ndani kabisa tunaambiwa kwamba bidada bana ni kama na Simba wanayamaliza hivi matatizo yao, yani zile tofauti zao, halafu bi mkubwa kama anawaweka sawa hivi, anajaribu kumrudisha hivi Tanasha Donna kwenye engo. Hasa bana bi mkubwa ni kama afanyi poa, kwa sababu alimwahidi pia Zuchu kwamba bebe bebe bana atakuja kukuhoa. Atakuja kukuoa au vipi? Sasa bana, kuna jamaa kwenye ujumbe anasema hivi, kumbe ndo ugumu uliopo huu. Kwa dada zetu bana kung'ang'ania wanaume ambao wamezaa tayari wako na watoto wao. Yani ile mimi nataka kumwona mwanangu nimsalimie. Mimi naikumbuka hii bana imeitokea time fulani hivi baada ya Majizo mheshimiwa ambaye amezaa na Elizabeth Michael Rule, lakini pia amezaa na Hamisa Mobetto. Kuna time walipata nafasi ya kugumiana hivi bana kwamba waonane nini waweze kupiga photo shoot za mtoto na vitu kama zile pale. Ilimletea maneno sana Elizabeth Michael kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema pia Majizo hawezi kukutana na Hamisa Mobetto eti halafu asikumbushie ile zamani walivyokuwa wanaongea zile mambo zao. Watu bana wanakuamsha kinoma na kupelekesha moyo unaenda mbio kinoma noma kwa kuwa wanamzungumzia vibaya mtu ambaye wao wanakuwa wanampenda. Jana mimi nilizungumza namna ambavyo Zuchu aliandika ujumbe wake kwenda kwa bi mkubwa wake, namna ambavyo ameamini bi mkubwa ndo rafiki wa pekee sasa hivi baada ya kuwa na dunia yote ni kama inamwangukia hivi. Mimi naamini hii time bana Zuchu akiamua kuandika goma la majonzi, mapenzi yamemuumiza, litakuwa linatoka moyoni kabisa. So just try do. Hebu try Zuchu bana, usitufanyie hivyo.
Bana, vita vya kunguru anasema parala ndio inakuwaga furaha yake. Mimi nafikiri imekaa hivyo bana. So Zuchu bana ameshare na sisi hiyo video ambayo mpaka sasa hivi na comment takriban 200 na kitu za pole kutoka kwa mashabiki ambao wanasema tulikwambia, lakini Zuchu nimekujuza kwamba Mtanzania bana anapokupa pole anakukumbusha na nyuma kidogo kwamba mimi nilikusanua lakini ulinichamba Zuchu. Na hii ndio kitu ambayo mimi naiona sasa hivi bana. Kama unatoa pole, hebu andika tu pole zako zile zilizonyooka kwa Zuchu, mengine mwachie mwenyewe bana. Wewe huwezi kusamehe kwani? Au inakuwaje? Hebu tusameheane bana, hizi mambo zinatokea tu duniani na kufall in love ni vitu vya kawaida. Nimeona pia Damange Kimambi ameandika kwamba mimi niliona ni ngumu sana kumshauri mtu ambaye tayari yuko in love, asingenielewa kwa sababu tayari alikuwa ashakutana na vitu na ashapata hiyo sukari. Jama, mimi naitwa Samba, yeye anaitwa Zuchu. Pole mingi leo zitolewe kwa ajili yake. Congratulations kwa mwanafamilia wa Hot Chamber.